Lima kwa kutumia ng'ombe, tunapanda, tunamwagilizia kwa kutumia vindoo, tunasomba maji kutoka kuna nani yenyewe ipo mbali, yaani mto haupo, ni nani, ni bonde tu lilopo pale, ndio tunasomba, tunamwagilizia, tunapanda, tunavuna. Kitakachopatikana kidogo hicho hicho kinatusaidia kwenye familia yetu. Kwa upande wa wanafunzi, watoto wanaenda shule, shasoma hadi sekondari kwa nani hiyo hiyo, kwa hiyo kazi ya kulima bustani.
Huwa nalima bamia, napeleka sokoni, zinanisaidia katika familia yangu mahitaji madogo madogo. Asubuhi huwa nikiamka naenda shambani, natifua, napanda bamia, matikiti, namwagilizia hadi yanakuwa, napeleka sokoni, nauza. Nikipanda bamia huwa nanunua mbegu, napanda za muda mfupi. Ndani ya siku 30 zikifikisha siku 45 naanza kuchuma. Mchicha nikiotesha wiki 2 namwagilizia asubuhi na jioni, wiki 2 naanza kuchuma. Sukuma naweka kitalu ndani ya mwezi mmoja, natawanyisha, namwagilizia, naanza kuchuma mwezi wa pili unaofuatia. Na chainizi nazo naweka kitalu mwezi mmoja, wa pili natawanyisha, naanza kuchuma.
Sisi ni wakulima wadogo wadogo, maana tunalima hatujawa serious kulingana na vitendea kazi hatuna. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa kupata vifaa vya kisasa, mfano mbolea, mashine. Hapa tuna changamoto ya maji. Mto Mara unatusaidia kiujumla, ila kuna changamoto kubwa, mamba wapo wanasumbua mifugo. Kiangazi ikiingia kwenda kunywa maji inavuruga bustani zile. Sasa tungehitaji msaada wa kupata vitendea kazi.
Asilimia 100, yani kipata msaada zaidi, labda soko likuwepo wilaya Tarime hapo tunapokwambia Nyamongo, ndipo labda matunda yetu wanachukua huko wanapeleka kule, hapo unafuu unapatikana. Afisa kilimo hawajawahi kutufikia huku, na tunahitaji waweze kufika watutembelee, waone changamoto tulizonazo.
Sehemu ambayo wanalima sana hizi bustani ni ukanda wanaopakana na Mto Mara, kwa sababu ndio kuna asilimia kubwa ya upatikanaji wa maji kwa ajili ya umwagiliaji wa mazao hayo. Sambamba na kuwepo kuna watu wa namna hiyo wanajishughulisha na mashamba ya namna hiyo au kilimo cha namna hiyo, kiserikali tunawatambua ingawaje hawajasajiliwa, ila kutokana na kuwepo na kilimo hicho, baadhi ya watu wanajaribu kuwatembelea maafisa kilimo kwa msaada zaidi, kama vile kupewa elimu nini wafanye ili waweze kupata mazao kwa wingi, ili wapate mavuno ambayo walitarajia.
Bonde la Mto Mara nilikuwa nalitumia hapo nyuma, lakini kwa sasa hivi silitumii kwa sababu mafuriko yalikuja yakaharibu. Ndo nimehamia hapa nyumbani kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kazi ya bustani. Mafuriko yalipokuja yakasomba vitu vyote nilivyokuwa nimepanda.
Ingetakiwa hao wanao kwenda kuchafua mazingira ya pale tunapolima bustani, kwa mfano mifugo ikiharibu, inatakiwa huyo mtu achukuliwe hatua.
Yaani hapa labda tuweze kupata mtu, watu watuwezeshe, tutaunda vikundi, tutaenda vizuri. Yaani hapa ni majirani tu tunasaidiana mdogo mdogo. Mafunzo hatujapata, labda tungeweza kuwezeshwa kupitia hilo. Sasa pale Mara sisi ndio wakulima ndio. Sasa pale kila mtu ana kipande chake kinachotakiwa akitunze, akiangalia na anachomiliki. Tunavitunza vizuri, miti tumeshapanda. Sasa hivi ndio tulipanda mwaka jana, sasa hivi ndio na mwaka mmoja. Na mafuriko yalipokuja yalibomoa kila kitu.
Tungepata msaada wa mashine, tungekuwa tunapata.
Tungepata matunda zaidi kwa sababu tungekuwa tunalima kilimo cha uhakika. Kiangazi hatupati shida, tutakuwa tunamwagilizia, kwa sababu hapa tulipo maji yapo mbali, hatuwezi kumwagilizia. Tungepata jenereta na mashine na mpira yake, ingeweza kutusapoti asilimia kubwa. Uzalishaji ungeweza kuongezeka kwa sababu hiki kilimo ndo kinatusaidia hata watoto waende shule, tuwanunulie madaftari, penseli na nguo pia za shule.
Soko kubwa tunalolitumia ni la wilaya ya Tarime, sehemu moja inaitwa Nyamongo, hapo ndio wanachukua, lakini mafuriko yakishafunika yakijaa maji hawavuki, na sisi hatuvushi kwenda kule. Mboga zinabaki zinaharibika mashambani, mchicha unachanua, mboga hizo zingine sukuma zinakomaa shambani, bamia zinakomaa. Sasa tunashindwa jinsi ya kufanya, hamna masoko.
Soko na lenyewe lina changamoto kwa sababu kuna muda mwingine tunalima mazao yetu, tumetumia gharama kubwa, lakini soko unakuta halina manufaa kabisa, kwa sababu unakuta wanunuzi ni wa hapa hapa, hatupeleki sehemu nyingine. Wanunuzi wangekuwa wanapatikana, kwa mfano kama matunda hayo matikiti tunasafisha kupeleka sehemu zingine, tungekuwa tunapata manufaa zaidi.
Ni kweli fursa ya masoko ni ya muhimu sana ili kuweza kupata kuwasaidia wakati wanapozalisha mazao yao wapate kuuza kwa bei nafuu au kwa ukaribu. Sasa wakazi wanaolima saizi hizo bustani, asilimia kubwa wanalazimika kuvuka mto Mara kwenda kuuzia Nyamongo, na maana kwamba ndo kuna endapo kuna mahitaji mengi sana kama vile kuna mahoteli ya kutosha, lakini hapo almost watu wanajikuta hawathamini sana labda mboga za majani. Kama kwenye mtaa wetu hapa masoko letu linakaa kwa siku mbili ndani ya wiki, ambao panakaa siku ya Jumapili na siku ya Jumatano. Asilimia kubwa sana unakuta ni mboga za majani ndio zimetanda sana. Kwa hiyo ina maana kwamba hata tukipata soko, ingawaje hapa ili soko halijakaa pazuri sambamba na makazi ya watu ndio wamezunguka ili soko, lakini tukipata soko sehemu nzuri tena tukafaa kukaa vizuri, unaona, tukatoka tukakaa mbali na makazi ya watu. Sasa inakuwa maeneo sio rafiki, lakini kama nilivyotangulia kusema, tukipata soko au msaada wa masoko, mambo inaweza kawa shwari.
Ndoto zangu nikipata elimu nataka niwafundishe wenzangu ili wapate elimu ya kulima sehemu kubwa, wapate mazao mashamba makubwa, ili waweze kutusaidia kwa sababu ndio tunategemea kuhusu kusomesha watoto nini, ndio tunatumia.
Ili kusaidia wakina mama wanaojishughulisha na kilimo cha bustani, siku zote tunajua elimu ni ya muhimu sana ili kuboresha au kufanikisha lengo fulani. Wangepata kama vifaa vya umwagiliaji. Saizi tunaona watu wengi wanatumia kama haya makenos haya wachache, na wengine wanatumia vindoo vimini hivi, ingawaje wanapatia kazi sana wakati wa umwagiliaji. Ili wakipata kama mashine za umwagiliaji zinaweza zikawasaidia na wanaweza wakafikia malengo au asilimia ambazo walitarajiwa kuvuna au kupata kiasi cha fedha ambacho walitarajia kupitia mradi wa bustani yao.
Miti tumepanda, lakini hivi karibuni tumepata elimu ndo tumepanda, kwa hiyo miti bado midogo sana. Tangia tumeipanda ina kama mwaka.
Hasara za kulima karibu na vyanzo vya maji ikiwepo ni sambamba na mto Mara, na tunavyoona kama sasa hivi asilimia kubwa wakazi wa kijiji hichi katika upande wa kilimo wameenda hasara sana kutokana na wingi wa mafuriko, wingi wa maji kuvuka mto Mara kuja mpaka mashamba walipolima. Kwa asilimia kubwa chakula kimeweza kudhurika, na asilimia kubwa, asilimia kama 10 hivi ndio labda wanaweza kupata chakula majumbani, ila wengine wote chakula kimeenda. Kutokana na rekodi tulizorekodi kwa wale kaya zote, wakulima wote walioendewa na chakula, almost katika kijiji hichi tulipata takriban watu wasiopungua kama 724 mazao yao yalizulika na mafuriko. Hivyo basi, kutokana na taarifa ambazo tunawapatia, mwaka unaofuata wa kilimo ambao unaanza Septemba, tumewahimiza wasirudie kulima pembezoni mwa hiyo mito.